Msikilizaji wa Vuguvugu la Michezo asubuhi ya leo, tumerejea tena popote pale ulipo. Karibu sana kwenye Vuguvugu la Michezo asubuhi ya leo. Tulianza na taarifa ya Simba, tukaja taarifa ya mchezo wa Tabora dhidi ya Young Africans ambapo Yanga ameshinda magoli 3 jana dhidi ya Tabora. Lakini baada ya mechi hiyo kumalizika, yameibuka mambo mengine tena, yameibuka mambo mengine, na taarifa ikufikie shehe, ikiwa unaendesha daladala, hebu punguza mwendo usikie taarifa hii baada ya mchezo wa siku ya jana. Kama uko hapo sokoni, usimuuzie mtu kwanza, tulia kidogo, usirudishe chenchi kwanza, tulia kidogo usikie taarifa hii ya mechi ambayo ilikuwa na kamdomo. Sasa kamdomo hako ambao kalikuwepo, taarifa ikufikie kwamba afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe amekamatwa na polisi baada ya mchezo wa Tabora dhidi ya Yanga majira ya saa 7:30 usiku. Usiku ukamkia leo, Ali Shabani Kamwe amekamatwa na polisi baada ya mchezo tu wa Tabora. Ali Kamwe alipelekwa katika kituo kikubwa cha polisi cha mkoa na amelala ndani hapo hadi sasa hivi. Mwamba amelala ndani na bado hajaachiwa. Sababu ni nini za Ali Shabani Kamwe kukamatwa? Nataka unipe sababu. Mwamba akakamatwa, ni kweli, tumeona RPC kadhibitisha. Sababu ni nini?
Sababu ya kwanza ninayoona, kwanza Tabora kafungwa. Umeniuliza sababu. Yaani sababu kubwa Tabora kafungwa, na sio kafungwa tu, kafungwa.
Yani sababu kubwa. Kwa hiyo sasa hivi wasemaji wakifunga timu pinzani wanakamatwa.
Nisikilize vizuri.
Nipe sababu.
Sababu ya kwanza mimi naona ya Kamwe kukamatwa ni Tabora kwanza kapasuka.
Ndio.
Lakini sababu ya pili ni maneno aliyoyatoa. Kwa sababu mimi ninaamini kama jana Tabora angemfunga Yanga goli 3 wala hata Ally Kamwe asingekamatwa. Asingekamatwa, hilo mimi nakuhakikishia. Kama Tabora jana angeshinda mchezo dhidi ya Yanga katika uwanja wa Hassan Mwinyi Tabora, Ally Kamwe asingekamatwa.
Angeshinda.
Haya mambo yamezungumzwa sana kwa sababu wakati Ally Kamwe anaingia katika mkoa wa Tabora kuna maneno fulani alishawahi kuyazungumza mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha, na akaja ka reply, lakini alivyo reply alireply kwa kuvuka mipaka.
Ndio. Ndio. Hakumjibu kwa heshima.
Alizungumza akavuka mipaka. Alizungumza maneno ambayo kila mmoja alitoa mtazamo wake kwamba Ally Kamwe amezungumza, lakini kwenye hili amevuka mipaka kwa sababu alitoa maneno fulani hivi kwa mkuu wa mkoa, na hisi alikuwa anazungumza kama vile anazungumza na mshikaji wake, lakini pale unazungumza na mteule wa rais, unazungumza na mtu ambaye mkoa uko chini yake. Mkuu wa mkoa kwenye mkoa husika anasimama kwa niaba ya rais, yani pale yule ndio rais wa mkoa.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
Unazungumza na mtu ambaye mkoa wote uko chini yake. Unazungumza na mtu ambaye majeshi ya ulinzi na usalama yote yako chini yake.
Ndio.
Kikatiba na kisheria ana nafasi mkuu wa mkoa kutoa tu amri kwamba mkamateni Saidi, mwekeni ndani kwa sababu fulani, ahojiwe kwenye hiki na hiki na hiki na hiki.
Mwekeni ndani. Ahojiwe.
Alizungumza mambo mengi, alizungumza naye mambo mengi, lakini pia tension hii
Kuna moja unajua kauli, kuna moja ya kauli ambayo amesema anaitwa Paul Chacha.
alisema atachacha.
Sasa kama huyo anaitwa Paul Chacha basi mwambieni atachacha. Alafu ni mheshimiwa huyo.
Lakini nadhani pia jeshi la polisi kwa mkoa wa Tabora wameingilia kitu ambacho mimi nadhani kilikuwa hata hakina mantiki ya wao kumkamata Ali. Kwa sababu
Yaani amesema hivyo alafu asikamatwe.
of course, kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo mimi ninayaona. Unajua hili jambo alilifanya likafikia hapa ni huyu huyu mkuu wa mkoa.
Yeye ametoa hamasa.
Ukiachana na hamasa aliyoitoa, yako maneno aliyotoa ya karaha ambayo alimfanya Ally Kamwe akamjibu hivyo. Kwa sababu siku moja, siku mbili kabla ya mchezo, wakati Mheshimiwa Chacha anakutana na benchi la ufundi na wachezaji wa Tabora United, kuna neno alilitumia na hisi ndo lilimpelekea Ally Kamwe na yeye kulipuka hivi.
Kwa nini?
Kuna neno alilitumia akasema, niliweka shilingi milioni 50 mkimfunga Simba iwe kama sehemu ya bonus.
Ndio.
Lakini najua Yanga wana kiherehere na wanakuja na kiherehere chao. Sasa nimeongeza shilingi milioni 10, kile kiherehere cha Yanga kiishe. Hii kauli ukiangalia, ukiambiwa wewe Saidi una kiherehere, unaweza ukaipokea tofauti.
Ndio.
Nadhani ile ndio ilipelekea.
Lakini unajua kuna ngoja nikwambie Juma. Hivi baba yako akazungumza kitu fulani kama nani, unaweza kumjibu?
Ili baba uwe na nidhamu na uheshimiwe, wewe mwenyewe una namna unavyotakiwa ubehave. Yaani baba yako ili aheshimiwe na watu mtaani, kuna namna yeye mwenyewe anatakiwa ajiweke kama baba. Kama atakuwa analewa, anatukana barabarani, anakojoa hadharani, anafanya maneno ya ajabu, anakutwa na kashfa za ajabu ajabu, jamii inayomzunguka inaweza ikamchukulia poa.
Lakini ile kauli mimi
Mimi nadhani ile kauli pia ya mkuu wa mkoa ilipoanzia ndio imefumua mambo yote haya.
Okay, je, mimi
Na ukiamua kuingia kwenye mpira,
nikuulize hivi kwamba je, sawa, amezungumza hivyo mkuu wa mkoa, si alizungumza kwa sababu ya Young Africans walifungwa na Tabora goli 3, kwa hiyo lazima waje hivyo kulingana na wao walivyochukua attention ya ile mechi.
mkuu wa mkoa, Na ndio maana naye akasema kwamba huyu Chacha kabla Jumatano atachacha. Alichacha hajachacha?
Amechacha, lakini umekosea kumjibu mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Yaani ukianzisha jambo unapaswa ujue namna kulimaliza.
Oh, haya sasa.
Ukiingia kwenye tasnia ya michezo na kwa vijana wa sasa hivi ambao damu zao zinachemka, hawa maafisa habari, unapaswa pia na wewe uangalie maneno ya kuyatumia. Mimi nadhani kama mkuu wa mkoa asingetumia yale maneno, wala hata Ally Kamwe asingeongea kuvuka mipaka.
Mimi nikuulize swali fupi tu alafu tunamalizana nalo. Je, Ally Kamwe amekosea hajakosea?
Amekosea.
Basi.
Amekosea kwa sababu na yeye mwenyewe alikosewa na mkuu wa mkoa.
Lakini amekosea.
Wote walikosea.
Yuko ndani.
Na taarifa nilizozipata mpaka sasa hivi ni kwamba Ally hajatoka.
Hajatolewa mpaka sasa hivi.
Na amekamatwa jana saa 7:30.
Sasa kwa nini wamkamate saa 7?
Lakini baada ya ile mechi kuisha, utamkamata saa ngapi?
Kwa nini wamkamate saa 7? Si mechi imeisha wangemkamata pale.
Hawakutaka tension.
Yaani kwa nini wamkatishe usingizi wake saa 7 usiku?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Timu za Simba na Yanga zina mashabiki ambao wanazipenda kupitiliza. Yaani kwa namna uwanja wa Hassan Mwinyi ulivyokuwa umelipuka jana, alafu jana pale mashabiki wanaona afisa habari anakamatwa pale, unaweza ukaleta taharuki ambayo si ya kitoto pale.
Si nzuri.
Kwa sababu wale mashabiki wote wakashuka uwanjani, wakasema afisa habari wetu haendi sehemu yoyote, mnamkamata vipi?
Haondoki.
Hata kama mngekuwa mna gari 20 za polisi, kwa umati ule takriban watu 40,000 walikuwa pale, maana asilimia 80 au 90 ya mashabiki walikuwa pale walikuwa ni wa Yanga, unaweza ukaleta taharuki. Kwa hiyo waliona njia sahihi na ya usalama kumkamata iwe ni mida ya usiku. Na jana Ally Kamwe alizungumza hata kabla ya baada ya mechi kuisha, aliulizwa kuhusiana na yeye na mkuu wa mkoa, na kuna picha inatembea kwa mitandao ya kijamii inaonyesha Ally Kamwe jana wakati yuko kwenye jukwaa anakumbatiana na Paul Chacha, akamshukuru. Anasema yeye mwenyewe kwa mujibu wa Ally, alimshukuru akamwambia, bana, umefanya jambo kubwa sana, wewe umekuja umechangamsha mkoa wa Tabora.
Ndio.
Tangu mimi nimekuwa mkuu wa mkoa haijawahi kuja mechi hapa, huu uwanja ukajaa na watu wakabaki nje. Kwa siku ulizokuja umefanya mkoa wetu umekuwa na msisimko fulani. Yaani amezungumza zifu kama lile jambo limeisha, lakini huenda wakati anazungumza Abwao anaambiwa
Limeisha. Shekhe, zile ni protocol. Zile ni protocol.
mdomo umemponza.
Kamdomo umempo.